Video mpya. Na pia natumai utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Mchungaji mmoja, mtoto mishonari barani Afrika, aliandika kuhusu safari aliyosafiri na ndugu zake magharibi mwa Zimbabwe. Walipanga kwenda kupanda maji meupe mto Zambezi chini ya maporomoko ya Victoria. Mchungaji aliandika kwamba walipokuwa wameketi kwenye ukingo wa rafu hiyo ya watu wanane, wote wakiwa wamevalia jaketi za kujiokoa zenye kubana, kofia nzito za kugongana vichwani mwao, kiongozi huyo aliwapa maagizo fulani, naye akasema, rati inapopinduka e. Na mchungaji akasema, subiri kidogo. Hakusema ikiwa rafti inageuka, lakini wakati rafu inapinduka. Mwongozo aliendelea kusema, kaa ndani ya maji machafu. Utajaribiwa kuogelea kuelekea maji yaliyotuama kwenye ukingo wa ukingo. Usifanye hivyo, kwa sababu katika mamba hayo ya maji kunangojea maji yaliyotulia hata wakati unangojea maji yaliyotulia. Kwenye maji machafu. Sikuweza kujizuia kufikiria kwamba huo ni mfano mzuri sana wa maisha ya Kikristo. Maji yaliyotuama yanaweza kuwa hatari sana. Hata ingawa tunatamani kutoka kwenye maji machafu ya dhiki, mateso au ugumu, ni hatari kidogo zaidi huko nje tunapomwamini Bwana siku baada ya siku. Sasa hapa katika barua ya Paulo kwa Wafilipi, tayari amewaambia kwamba Mungu hataki tu waamini katika Kristo, bali pia wateseke kwa ajili yake. Wafilipi saa 1:29. Unaona, maji ya mto yenye mawimbi makali ni mpango wa Mungu kututia nguvu na kutufanya tuendelee kumtegemea, jambo ambalo linatulinda dhidi ya maadui wa kiroho ambao kwa kweli wanasubiri pale kwenye maji tulivu na yanayovutia. Nikuambie, Ukristo wa kweli mara nyingi unahisi kama kupanda mtumbwi na kujitosa kwenye maji yenye mawimbi makali, sivyo? Tazama, Mungu hakutuahidi safari laini, lakini alituahidi kufika salama. Sasa tutarudi moja kwa moja kwenye Wafilipi 2 na tuko kwenye mstari wa 12 ambapo Paulo anaanza na neno kwa hiyo. Sasa wapendwa, kila unapoliona neno kwa hiyo, unapaswa kujiuliza lipo kwa ajili ya nini. Inaturejesha nyuma kwenye mateso ya Kristo kwa ajili yetu. Kwa kuzingatia mfano wa Kristo wa unyenyekevu, Paulo anatuambia basi, yaani sasa basi, hivi ndivyo tunavyopaswa kuishi leo. Anaandika katika mstari wa 12, fanyeni kazi wokovu wenu wenyewe kwa hofu na kutetemeka. Sasa kuwa makini hapa. Paulo hasemi fanyeni kazi ili mpate wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka. Hiyo ni kwa sababu wokovu ni zawadi, lakini unahitaji kuruhusu ulimwengu wako uone wokovu wako ukifanya kazi. Kwa hiyo Paulo anasema kwa ufanisi, waache waone kwamba wokovu wenu unafanya kazi hata hivyo. Sasa neno Paulo anatumia hapa ambalo limetafsiriwa au kufanya kazi, kwa tafsiri halisi maana yake kufanya kazi hadi mwisho. Kwa maneno mengine, kaa huko nje kwenye maji hayo meupe. Usichague kuogelea kwa pembeni, usiogelee kwa maji ya utulivu huko karibu na ufuo. Badala yake, Paulo anasema kwamba tunahitaji kuwa na mtazamo huu wa hofu na kutetemeka. Sasa hasemi hapa ushikilie maisha yako kwa nguvu. Anachosema tu ni kutambua hatari na kumtumainia Bwana kabisa. Unaona, hauko peke yako kwenye mtumbwi huo, mpendwa. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 13, kwa maana ni Mungu afanyaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa ajili ya mapenzi yake mema. Kwa hiyo yuko pamoja nawe. Waumini wengine wapo pamoja nawe.
Ukristo si safari ya mtu mmoja chini ya mto. Ni juhudi ya pamoja ya timu. Hivyo Paulo anatukumbusha hapa kwenye mstari wa 14, fanyeni mambo yote pasipo kunungunika wala kubishana. Hiyo ni asili yetu ya dhambi. Tutaanza kugombana na wale watu walioko pamoja nasi kwenye mtumbwi. Kisha Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 15 kwamba upendo na umoja kati yetu unaonyesha, anaandika kwamba sisi ni watoto wa Mungu wasio na lawama na wasio na hatia, bila doa katikati ya kizazi kilichopotoka na kilichopindika, ambao miongoni mwao tunang'aa kama mianga ulimwenguni. Neno lililotafsiriwa wasio na lawama hapa linamaanisha uadilifu. Neno wasio na hatia hapa linamaanisha usafi wa maadili. Sasa hii siyo jinsi ulivyokuwa Mkristo. Hivi ndivyo unavyopaswa kuishi kama Mkristo. Na itakuwaje tusipofanya hivyo? Basi Paulo anasema hapa kwamba tutapunguza mwanga wa Injili kwa kizazi chetu kilichopotoka. Kwa kweli, neno ambalo Paulo anatumia hapa kwa upotoka ni skolios, ambalo limetupa neno letu scoliosis. Hiyo ni ugonjwa unaofanya uti wa mgongo kuwa umepinda au kuharibika. Basi Paulo anatumia neno hilo hapa kwa dunia yetu iliyopotoka kimaadili. Kwa hiyo kugombana na kupigana na waumini wenzako hakupunguzi tu mwanga, bali pia kunaharibu ujumbe kabisa. Paulo anaandika katika mstari wa 16 kwamba lengo letu linapaswa kuwa kushikilia neno la uzima. Neno la uzima ni usemi unaomaanisha Injili. Unaona, Injili ya Kristo inanyoosha maisha yaliyopotoka na kuchanganyikiwa. Yesu anasamehe kila dhambi. Yeye anatuweka kwenye njia hiyo iliyonyooka na nyembamba. Mathayo saa 7:14. Sasa Paulo anataka huduma yake na anataka huduma ya kanisa hili la Filipi izae matunda. Anasema tamaa hiyo hapa katika mstari wa 16, ili katika siku ya Kristo nipate kuona fahari kwamba sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure. Sasa Paulo hajaribu tu kulinda sifa yake huko nje katika huduma, anataka kulinda sifa zao. Kwa kweli anatoa kauli hii ya kuvutia hapa katika mstari wa 17, hata kama nitamiminwa kama sadaka ya kinywaji juu ya sadaka ya imani yenu, ninafurahi na ninashangilia pamoja nanyi nyote. Sasa Paulo anarejelea hapa tukio lile la Agano la Kale ambapo sadaka ya kinywaji ilimiminwa juu ya sadaka na iliteketea haraka kwa moshi mtamu wa harufu nzuri, halafu ikaisha. Sasa Paulo anasema kwamba angefurahi sana kama angeweza tu kuwa ule moshi mdogo juu ya sadaka yao ya imani, maisha yao ya kujitoa kwa Mungu. Sasa pamoja na hayo, Paulo anawataja wanaume wawili hapa ambao walikuwa wanajulikana vizuri na kanisa la Wafilipi. Hapa katika mistari ya 19 hadi 24, anawapa kanisa taarifa njema kuhusu Timotheo kama mmoja wa wanaume hao wawili. Katika mstari wa 22 anamwelezea Timotheo kama mtu mwenye dhamani iliyothibitishwa, amekuwa mwaminifu kwenye mawimbi makali ya maisha. Paulo anataka kumtuma Timotheo Filipi hivi karibuni. Kwanza anataka kupata taarifa baadaye kutoka kwa Timotheo jinsi kanisa hili linavyoendelea. Hicho ndicho anaandika katika mstari wa 19. Pili, mstari wa 20, anataka kulitia moyo kanisa hili dogo liendelee kuwa waaminifu. Lakini kwanza Paulo atamtuma Epafrodito kwao. Anaandika katika mstari wa 25. Epafrodito alikuwa mshiriki wa kanisa hili la Filipi. Yeye ndiye ambaye alileta zawadi ya kifedha ya kanisa kwa Paulo, naye ataipeleka barua hii ndogo kwa kanisa la Filipi. Na Paulo anaeleza kwamba Epafrodito alikuwa hajarudi mapema kwa sababu angekuwa mgonjwa sana. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 27, kweli alikuwa mgonjwa karibu kufa. Lakini Mungu alimhurumia, na si yeye tu bali pia mimi, ili nisipate huzuni juu ya huzuni.
Sasa ingawa Paulo hatupi maelezo yoyote kuhusu ugonjwa wake, anaendelea kuandika hapa katika mstari wa 30, Epafrodito karibu akafa, akihatarisha maisha yake ili kukamilisha kile kilichokosekana katika huduma yenu kwangu. Unataka kujua jinsi ya kuleta athari kwa ajili ya Kristo leo? Labda unafikiri, naam, pengine itakuwa tendo kubwa la uaminifu. Naam, huenda ikawa hivyo. Lakini kwa uwezekano mkubwa itakuwa ni tendo dogo la unyenyekevu, wema kwa mtu mwingine. Sikuweza kujizuia kumkumbuka Chuck Colson, mwanzilishi wa Prison Fellowship. Siku moja alikuwa amesimama kwenye foleni ya abiria katika uwanja wa ndege nchini Indonesia, na foleni ile ilikuwa ndefu sana na uwanja wa ndege haukuwa na kiyoyozi. Ilikuwa joto, ilikuwa kuchosha. Chuck aliandika kwamba aliamua kutoruhusu hasira zake zimshinde, hivyo alitumia muda wake kuzungumza na watu waliomzunguka na hata kucheka nao mara kwa mara. Miaka miwili baadaye alipokea barua kutoka kwa mfanyabiashara mmoja huko Singapore. Alikuwa mfuasi wa Confucius, lakini alikuwa akiwapeleka watoto wake kwenye shule ya Jumapili iliyo karibu. Sasa Jumapili moja alipofika kuwachukua watoto wake, alimsikia mhubiri akimtaja Chuck Colson na kitabu chake kipya kabisa kilichoitwa Born Again. Akaonyesha picha ya jalada na kwenye jalada kulikuwa na picha ya yule mtu aliyemuona kwenye uwanja wa ndege Indonesia miaka 2 iliyopita. Baadaye alimwandikia Chuck Colson akimwambia, nilivutiwa sana na tabia yako na furaha yako siku ile uwanjani kiasi kwamba niliamua kununua kile kitabu ulichokiandika. Nilikisoma na nikatoa maisha yangu kwa Yesu Kristo. Je, unamulikaje mwanga katika dunia iliyochanganyikiwa? Unamshindaje mfuasi wa Confucius kwa Kristo? Vema, hilo linaweza kuwa onyesho rahisi la furaha na neema na subira na unyenyekevu unapoendesha kivuko hicho kupitia maji meupe ya kisima ya mstari mrefu katika uwanja fulani wa ndege mchana wa joto. Wacha tuishi hivyo leo. Naam, mpaka wakati ujao wapenzi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.